Na wewe kama Mungu atagusa shida yako, na kama nitasema kile ambacho Mungu amesema, naomba uwe makini kusikiliza kile Mungu anachokisema kwa wakati huu. Haleluya, haleluya, haleluya! Usiwe makini kusikiliza maombi, nitakuombea maombi gani? Sikiliza Mungu anasema nini kwa wakati huu. Mungu anasema nini kwa habari ya afya yako? Mungu anasema nini kwa habari ya kazi yako? Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yako? Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Tunamtaka Yesu ashuke kama alivyo. Tunamtaka Mungu aongee na kundi lake. Mungu anaongea na kanisa lake. Mungu anaongea na wewe kuanzia sasa. Huu wakati, ondoa miguu yangu, ondoa mwili wangu, mweke Yesu katikati ya madhabahu hii. Ukimweka Yesu katikati ya madhabahu hii, nataka nikwambie utakwenda kumwona Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Jesus. Mithali 8. Twende Mithali 8. Nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Haya ni maneno ya Yesu. Anasema, haya ni maneno ya Mungu, anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amen.
Utajiri na hekima vinapatikana kwake.
Amen. Amen.
Amen.
Anaposema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona, maana yake nataka nikupe siri. Kichwa cha somo unaweza ukaandika, ili nimuone Mungu, ili nimuone Mungu inahitajika bidii. Ili mtu amuone Mungu anahitajika kufanya bidii. Kwenye kawaida kawaida Mungu hawezi kuonekana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwenye kawaida kawaida Mungu hawezi kuonekana. Wanitafutao kwa bidii wataniona. Maana yake Mungu anachokitaka kwa mwanadamu, anaitaka bidii yako. Mungu alifanya bidii kukuumba. Mungu alifanya bidii kukuweka mahali hapa. Mungu alifanya bidii kukuokoa. Na wapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Maana yake bidii inahitajika ili tumuone Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya. Bidii inahitajika ili tumuone Mungu. Bidii inahitajika ili tumuone Mungu. Kama ambavyo ugali unahitajika ili wewe uishi, ndivyo bidii inavyohitajika wewe ili umuone Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unavyohitaji msosi ili uishi, basi bidii inahitajika ili umuone Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Maana Mungu anatafuta bidii. Haleluya. Mungu anatafuta bidii ili tumuone mtu anakuwa kiroho, amekuwa kiroho. Maana yake tunaangalia bidii anayoitoa kwa huyo Mungu wake. Kujishughulisha unakojishughulisha kwa Mungu wako ndiyo bidii inayoisemwa mahali hapa. Kama mtu hajishughulishi na Mungu, maana yake bidii hajaifanya. Maana yake umuhimu wa huyo Mungu anayemwabudu hajauona. Ili uonekane ufanye bidii, ni lazima uone umuhimu wa Mungu kuweko machoni pako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo inahitajika bidii ya ajabu, inahitajika bidii ili tumlingane Mungu, ili tumuone Mungu. Inahitajika bidii. Vipimo vinavyopimwa vya utakatifu ni kuonyesha bidii unayoitoa, bidii unayoifanya wakati mbele za Mungu, bidii unayofanya wewe katika kumtafuta Mungu. Hiyo Hakuna mwanaume anayehitaji mwanamke anayemuona wa kawaida. Haleluya, haleluya. Hakuna mwanamke anahitaji kwenye ndoa yake aonekane ni wanyongeza.
Amina.
Bidii inakufanya ujishughulishe. Kama nimempenda mwanamke na mke wangu, lazima nijishughulishe kwake.
Amen.
Nisipojishughulisha, maana yake kuna mahali najishughulisha.
Amina.
Kipindi kile mara kwanza nilipokuja kwenye kanisa hili, nilizungumza habari za kwamba Yesu anasema, Yesu anadai nafasi ya kwanza kwake, ya kwamba usiwe na miungu mingine. Kama nakumbuka sasa, nakuja na kwamba Mungu anahitaji bidii. Maana yake bidii ndio inayokufanya wewe uhangaike kwa hicho kitu. Hauwezi kuhangaika kama hujaona umuhimu wake. Ili uhangaike na mimi, lazima uone umuhimu wangu. Haleluya, haleluya. Lazima uone umuhimu wangu ndipo uhangaike na mimi. Hauwezi kuhangaika na mtu ambaye hana umuhimu wako. Jambo lisilokuwa la muhimu haliwezi kukuhangaika, kukuhangaisha. Ili jambo likuhangaishe, lazima ulipe umuhimu sana. Ukilipa umuhimu, maana yake umuhimu ndio unaomfanya mtu ahangaike. Unapohangaikia kazi yako, unapohangaikia njururu, unapohangaikia pesa, maana yake umeuona umuhimu wa pesa. Haleluya, haleluya, haleluya. Umeona umuhimu wa pesa, lakini kama hujaona umuhimu wa pesa, utalala mpaka kucha, utalala usiku kucha, utalala mchana, utalala usiku. Lakini kama utaona umuhimu wa pesa, utaihangaikia hiyo pesa ili ukiipate. Haleluya. Sasa Mungu anaeleza, anasema ya kwamba wanitafutao kwa bidii wataniona. Wanitafutao kwa bidii wataniona. Maana yake utamwonaje Mungu? Wanaomtafuta Mungu kwa bidii, wakiweka bidii, lazima Mungu aonekane kwao. Mungu ataonekana kwao namna gani? Maana yake mambo yao yatakuwa mambo ya Mungu, kazi zao zitakuwa kazi za Mungu, mambo yao yote yatakuwa ya Mungu, mawazo yao yatakuwa ya Mungu. Watakapowaza watawaza na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanitafutao kwa bidii wataniona. Wanitafutao kwa bidii wataniona. Maana yake Mungu hapatikani kirahisi rahisi. Mungu anahitaji watu wamtafute kwa bidii, waongeze bidii. Wakiongeza bidii, maana yake Mungu anaamua kushuka kwa sababu bidii imeonekana. Pasipo bidii Mungu haonekani. Maana yake tuongeze bidii, tumtafute Mungu vilivyo. Tumtafute Mungu vilivyo. Lazima Mungu aonekane kwetu. Lazima Mungu aonekane kwetu. Mungu ataonekana kwenye biashara yako, maana umemtafuta kwa bidii, umeonyesha bidii. Oh, bidii. Bidii inakufanya uwe salama. Haleluya. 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 Tukimtafuta mchezaji bora katikati ya kundi hili, nikasema njoni tuimbe, upigwe wimbo hapa, alafu yule atakayecheza vizuri ni atakayepewa zawadi. Maana yake ninachokisema ndugu zangu, maana yake nataka nione anayefanya bidii. Haleluya. Haleluya. Ninataka nione anayefanya nini? Kwa hiyo Mungu naye anataka bidii ya mwanadamu, anataka ufanye bidii. Kila kitu anachokwambia maana yake ukifanye kwa bidii, uongeze juhudi, uongeze juhudi. Na hiyo juhudi inamaanisha unaonyesha kujali. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo bidii ina nafasi yake. Haleluya. Bidii ina nafasi yake.
Yake.
Ili tumuone Mungu Ili tuwaone matendo makuu ya Mungu, lazima tuonyeshe bidii ya kumtafuta Mungu. Mungu hapatikani kama hovyo hovyo. Mungu hapatikani hovyo hovyo. Mungu anapatikana kwa watu wenye bidii. Kama ni jambo lolote fanya kwa nini? Haleluya, haleluya. Ukija kanisani kwa ulegelege, kwa ulegevu, ukaona kama umekuja kupoteza muda, maana yake hujaonyesha bidii. Mungu anachokitaka, anataka bidii, anataka umaanishe. Unapoingia ibadani, ujue kabisa naenda kuongea na Mungu, naenda kuongea na Baba. Kama unaenda kuongea na Baba, maana yake utakaa kwa adabu kwa huyo baba yako. Haleluya, haleluya. Utakaa kwa adabu, na ukikaa kwa adabu, adabu ndiyo inayoonyesha bidii. Adabu baada ya adabu, hakuwezi kufanya adabu kuonyesha adabu kwa mtu asiye na umuhimu kwako. Sio, unanielewa? Mungu anataka muonyeshe umuhimu wako kwamba hey, bila Mungu mimi singefanya chochote. Bila Mungu hapa nisingefika. Bila Mungu nisingefanya vipi. Nataka niwaambieni ndugu zangu, mimi ninaomba Mungu, ninamwita Mungu. Ninapomwita Mungu, maana yake huwa siangalii kwamba niombe maombi halafu asikie na jirani wa pembeni ajue ninaomba. Hapana. Panapo kuomba haraka, panapo kuomba kwa sauti naomba kwa sauti, panapo kuomba kwa polepole naomba kwa polepole, lakini bidii yangu ni kwamba niko mbele za Mungu. Bidii yako kwamba bidii iwe hata kwenye kuamini, bidii hata kuamini kwako, uamini kwa bidii. Mungu anaaminiwa kwa bidii, maabara kwa bidii. Bidii ikitokea vizuri, maana yake Mungu anashuka. Haleluya. Haleluya. Anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya.
Amen.
Wanitafutao kwa bidii wataniona.
Wataniona.
Mungu alitaka bidii kwa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Kila jambo lifanye kwa bidii. Kama ni kutoa, toa kwa bidii. Kama ni kuomba, omba kwa bidii. Kama ni kuhudhuria kanisani, hudhuria kwa bidii. Kama ni kufanya vyovyote, fanya kwa bidii. Kama ni kukirimu wageni, kirimu kwa bidii. Oh, nawapenda wale wanipendao. Nawapenda wale wanipendao. Hakuna mwanaume anayempenda mwanamke asiyeonyesha bidii. Mume anampenda mwanamke anayeonyesha bidii, na mke naye anapenda yule mume anayeonyesha bidii. Oh, bidii kwa Mungu inahitajika kwa viwango vikubwa. Maana yake hata tukiwa shuleni, maana yake tunaenda shuleni, kinachotufanya tuingie kufanya mitihani ni kuonyesha nani alisikiliza kwa bidii, nani alifanya kwa bidii. Maana inachoongea ni kwamba bidii lazima ionekane. Bidii ikionekana, Mungu anaonekana, na Mungu akionekana, maana mambo yote yatakuwa salama, mambo yote yatakuwa yako poa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu zangu, nataka niwaambieni, mtumishi wa Mungu, wakati nimekaa nimetulia, ameniambia, amenishuhudia, oh Bwana mtumishi wa Mungu, nilikuwa niko naenda redioni. Wakati naenda redioni nikasikia hapa tulitaka kuibiwa, lakini nikiwa redioni, nimefika tu redioni kule, naambiwa, nakuta amani sina, naambiwa rudi mara moja kanisani. Anarudi kanisani, anakuta mlango umefanya nini? Umefunguliwa. Maana yake vyombo vilifanya nini? Vilitakiwa viondoke. Haleluya. Kila kitu kilitakiwa kifanya nini? Sasa niwaambieni kabisa, kama mnakumbuka siku ile nimefundisha somo linaitwa usiwe na miungu mingine ila mimi. Nikasema mtegemee Mungu 100%. Ukimtegemea Mungu 100%, maana yake kutatokea mambo ya ajabu. Mungu ataonekana katika kila jambo unalolifanya. Niliwaambieni kabisa kwamba jinyenyekezeni chini ya mkono wa Bwana. Nikasema Mungu kwa Mungu, kila siku mtu ukimwabudu Mungu vizuri, maana yake Mungu ana assignment ya kila jambo linalofanyika siku ya leo. Atakupa ratiba zote utakuwepo.
Maana yake sasa niwaambieni, hili jambo, hili somo lilikuwa ni unabii wa jambo hili lililotokea sasa. Haleluya. Haleluya. Lilikuwa ni unabii. Kwa sababu gani? Maana yake baada ya kuishi na Mungu, baada ya kukaa vizuri na Mungu, maana yake ndiyo maana niliwaambieni, nilisema hivi, kwa Yesu, kwa Mungu huyu tunayemwabudu, hakuna bahati mbaya, hakuna bahati mbaya. Nilikataa kwamba bahati mbaya hazipo kwa watu wanaomcha Mungu. Kwa tukimcha Mungu sawasawa, maana yake tunaenda na majira sawasawa na yalivyo. Haleluya. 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 Bahati mbaya ni pamoja na majira hayakuwa mazuri, lakini bahati mbaya haipo kwa watu wanaomcha Mungu vizuri. Bahati mbaya Mungu anaigeuza, bahati mbaya anaigeuza inakuwa bahati nzuri. Haleluya. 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 Nimesema tumtafute Mungu, tuonyeshe bidii. Huyu tena anakuambia onyesha nini? Bidii. Anapokuambia onyesha bidii, maana yake endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Na ukinyenyekea chini ya mkono wa Bwana, maana yake Bwana atakuwa pamoja na wewe. Atakuwa pamoja na wewe kila mahali unapokwenda. Atakuwa pamoja na wewe kila eneo unaloliendea. Atakuwa pamoja na wewe kwa mume wako unaishi naye. Atakuwa pamoja na wewe kwenye kazi unayoifanya. Atakuwa pamoja na wewe. Tazama mimi wataniona. Utamuona wapi? Utamuona Mungu akikutetea kwenye kila kitu. Utamuona Mungu akikutetea kwenye kila jambo. Haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Nataka nikwambie nimeishi maisha hayo. Kuna wakati niko kanisani, tunaimba, tunaimba, tunaimba. Naambiwa nyumbani, tuko kwenye mkesha. Naambiwa nyumbani kwa mchungaji, wezi wameingia, wanataka kwenda kuiba. Natoka na wachukua baadhi ya vijana, twende tu kwa mchungaji, kuna wezi wako. Lakini niko na mimi nilikuwa naimbisha wimbo, naimbisha nyimbo madhabahuni. Sijui unanielewa? Tunaenda tunakuta watu wako ndio wanakorogochoa mlango. Wakakamatwa, mambo yakawa safi. Sijui unanielewa? Mimi maisha yangu, hata nikikaa mahali popote, hata nikikaa kanisani, mnaona wachungaji wenu mlio nao, kuna wakati ambao wanajua mpaka kule mnakofanya vitu vyenu. Sijui unanielewa? Unanielewa? Mimi yani haya ni mambo ya kawaida. Mimi nikikaa na wewe hivi hivi, nikikaa nikaanza kuzungumza na wewe, naliona la kesho, naliona ulilolifanya nyuma, naona nini kinakuja mbele yako. Na ndio maana sasa ninaposema na mtu, ninapoambia mtu kwamba hapa usifanye hivi, maana yake ninajua ya kwamba huyu Mungu niliye naye akinipa taarifa zako sijui kuzichelewesha. Nakwambia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ili kanisa liwe salama, watu wamtafute Mungu, waongeze bidii ya kumtafuta Mungu. Wasimtafute Mungu kawaida kawaida, waongeze bidii ya kumtafuta Mungu. Tukiongeza bidii ya kumtafuta Mungu, nataka nikwambie kila kitu kiko pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nilikaa na mtu mmoja mimi, niko kanisani, namuona tu mtu kabisa kule anaongea na mtu, wanaidiana mpaka kesho, kesho saa 10 tukutane. Alafu anafika hapa, nakuja mpaka namuita tu rafiki yangu, hebu njoo kae hapa mwanangu. Kuna moja gani? Kuna jambo hili na hili na hili. Mungu niwaambieni, adui anachokifanya kwako ni kukupotezea, anakupoteza akili yako isijue msaada mwingine. Akili yako unaongea na mtu lakini mabaya yake hakuonyeshi, lakini kitu kinachotakiwa ni kwamba lazima twende kwa Mungu, tukimtafuta Mungu sawasawa. Maana yake tukinyenyekea mikononi mwa Bwana, tukapiga nafasi kwenye maisha yetu, maana yake shida yako ulionayo yote anaiweza, yote anayamaliza, yote anaweza kuyafanya. Huyu Yesu tunayemsema ana uwezo wa kufanya maajabu, ana uwezo wa kufufua waliokufa. Mambo yako yaliyokufa yote anaweza kuyahuisha. Haleluya, haleluya. Mambo yake yote ni ya ajabu.
Ni ya ajabu. Oh, kila kitu ni cha ajabu. Oh, kusema kwake ni kwa ajabu. Oh, kuhubiri kwake ni kwa ajabu. Oh, kutembelea kwake ni kwa ajabu. Oh, mguso wake ni wa ajabu. Haleluya! Simama juu. Oh, ria mama mama sakara bashanduru siri kanduru kuta. Kora masakara.